I saw something that was looking like a cow.
Ni ng'ombe ya aina ya bull. Kuna hawa ng'ombe wanaitwa bull.
I saw a bull, a very big bull that was standing upon the country of Tanzania.
Si tuseme vipi, ni kama ambao wanachezaga michezo wanakimbiza watu kama kuwachota na watu wanaruka na kukwepa kama bull, lakini alikuwa ni mkubwa sana.
And while I was seeing that bull, I heard a voice that this bull is standing in the country of Tanzania.
Lakini kuna kitu kama ng'ombe aina ya bull, alikuwa amesimama kwenye nchi ya Tanzania, na naona ni ng'ombe aina ya bull akiwa amesimama kwenye nchi ya Tanzania, na
And the man of God was speaking about a political party in Tanzania that is called CCM, that is ruling over Tanzania.
nikamuona yule bull. Sasa siona kuona bull mwenye rangi hiyo, lakini nikaona bull mwenye rangi ya kijani akiwa amesimama.
When he said he was seeing a bull, it means it was a ruling party in Tanzania called CCM.
Lakini wakati amesimama, nikasikia sauti kwamba kunaenda kutokea mgawanyiko katika ule mnyama,
Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe, na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika.
And the man of God, Prophet Gwayemba, he said this will bring a lot of effect in the country and in that political party of CCM because of this separation.
Mjumbe mmoja wa halmashauri.
Our man of God, Prophet Gwayemba, he said he saw this animal was thus splitting into three parts.
Sisi ujio wetu ambao tumejia hapa kama wanachama Chama cha Mapinduzi, ujio wetu tumekusanyika katika ofisi ya wilaya. Tumesikia jina la mheshimiwa mbunge ambaye tulimchagua kwa kura za kishindo, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, kwamba amekatwa huko juu.
This animal was breaking into three parts, and this could bring a lot of effect in the national matters and in this political party and country in general.
Sasa tutatumia nafasi hii, tumekusanyika katika ofisi za wilaya kuiambia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukikosa majimbo mara kwa mara katika migawanyiko kama hii.
Really, God is speaking today. God is speaking through his servants.
Hayaleti picha nzuri.
God is speaking through his people today.
Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa tena, mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia.
We give God all the glory for using his prophet to speak things that are about to come, to speak things that are hidden.
Hii haileti picha.
na mgawanyiko utaleta madhara makubwa sana.
And the Bible says, if a prophet will be among you, I, the Lord, I'll speak to him in vision and in dreams of the night.
Lakini wakati huo nikiangalia nikaona ni uwanja ule wa eneo, lakini watu wamezunguka, na nikaona yule bull akizunguka ile eneo akiitawala yeye mwenyewe katika eneo lile. Lakini Bwana akaniambia ile eneo unaloliona ile eneo ni nchi, hii ni nchi ya Tanzania.
Really, God spoke to our prophet, Prophet Gwayemba.
Lakini yule bull alikuwa akitembea akizunguka. Lakini baadaye nikaona kupasuka mara tatu. Yule mnyama akapasuka.